Florent Ibenge ambaye anatajwa kwamba kamati ya utendaji ya klabu ya soka Young Africans huenda ikampa kibarua ama akapata shavu kwenye klabu ya soka ya Young Africans, na baadhi ya majina ambayo yanaendelea kutajwa ama makocha ambao wanaendelea kutajwa kuweza kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha wa kikosi hicho ambaye alivunjiwa mkataba, namzungumzia Mwinyi Zahera, ambaye kwa sasa kikosi hicho kinaongozwa na Charles Boniface Mkwasa. Fikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa kujiunga tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo ni kuruhusu pia mkaribishe mwenzako ama rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi ni mengi, lakini pia ripoti na taarifa zetu mbalimbali hakikisha kwamba pia zinaendelea kukufikia kadri ambavyo pia sisi tunafikishiwa hapa. Young Africans ambayo mambo yanayoendelea hayakwamishi wala hayasababishi wao kushindwa kuendelea na majukumu mengine, ikiwemo kamati ya utendaji ambayo kazi yake ni kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mchakato wa kuweza kumpata kocha mkuu wa klabu hiyo. Ngozo Young Africans ambao ilithibitisha na kuweka wazi juu ya kuhakikisha kwamba wanafanya mchakato kuweza kumpata kocha mkuu wa kikosi hicho mara baada ya kuweza kuvunja mkataba ama kuachana na kocha Mwinyi Zahera, lakini wakaona ni vyema ama ni vizuri Charles Boniface Mkwasa Master akaendelea kukinoa kikosi hicho kwa muda mpaka pale mchakato utakapokuwa umeweza kukamilika, kwa maana ya kwamba watakapokuwa wameweza kufanikiwa kumpata kocha mpya, basi Mkwasa ataendelea na majukumu yake mengine ambayo alikuwa nayo kikosini Young Africans. Kamati ya utendaji ya klabu hiyo ambayo inaendelea kufanya vikao ama kukutana kwa ajili ya kuweza kujadili mrithi atakayekuwa sahihi kabisa kuweza kuchukua nafasi ya Mwinyi Zahera ambaye alikwisha kuondoka Yanga. Na pia taarifa ambazo zimekuwepo zinatajwa kwamba zipo CV za makocha mbalimbali ambazo zimepelekwa ama wametajwa kuweza kufikisha kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans, na wao pia wameweza kuzipokea siku za hivi karibuni, na majina ya wakocha wengi ambao wameendelea kutajwa kutoka vilabu mbalimbali barani Afrika ikiwemo AS Vita, lakini pia ikiwemo klabu nyingine za nje nyingi ambazo zinatajwa kwamba makocha hao wanawania nafasi ama wanatamani kuweza kupata nafasi kwenye kikosi hicho cha Young Africans. Sasa mchakato huu ambao unahitaji muda kidogo ama unahitaji muda zaidi kwa ajili ya kuweza kutoa kwa kamati ya utendaji ili kuweza kuchekecha na kutazama kwamba ni nani ambaye atakuja kuchukua nafasi hiyo pale Jangwani. Lakini pengine mchakato ambao unaweza ukawa ni rahisi kwa uongozi ama kwa kamati hiyo ya utendaji ni kuweza kujadili majina kwanza ya makocha wasaidizi ama kocha msaidizi ambaye anaweza akatua kwenye kikosi hicho pia, ama mchakato huo ambao unaweza ukawa ni rahisi zaidi, huku wakilenga kuweza kumpata kocha msaidizi ambaye atakuwa ni mzawa, kwa maana ya kwamba kocha ambaye ni Mtanzania, huku majina mawili ya makocha ambayo yako mezani, mmoja wao ni Mecky Maxime ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ama kupata nafasi ya kuwa kocha msaidizi kwenye kikosi cha Young Africans wakati wowote mpaka hivi sasa, na miongoni mwa kocha ambaye ni mzuri, ingawa bado mchakato wa kocha mkuu bado unaendelea kuweza kufanyika ama utaratibu wakifanya kwa Young Africans. Ni mjadala sasa hivi kuhusiana na nani wampitishe kuwa kocha msaidizi kati ya Kally Ongala pamoja na Mecky Maxime ambaye kwa sasa Anakinoa kikosi cha Kagera Sugar ambacho kinafanya vizuri na wapo kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom. Na pia Young Africans wanaweza kujiridhisha ama kujiridhisha kwa kocha huyo msaidizi, na hiyo inaweza ikajulikana wakati wowote kuanzia hivi sasa chini ya kaimu kocha mkuu Charles Boniface Mkwasa Masa. Yanga ambao wenyewe pia wamepanga kumpa Mkwasa nafasi ya kukaimu mpaka baadaye mwakani watakapoleta kocha mkuu, lakini mchakato wa kina Mecky Mexime pamoja na Kally Ongala unaendelea kufanyika na unatakiwa kuweza kumalizika mapema kabisa waweze kupatikana. Lakini tulipata kumtafuta Mecky Mexime kuweza kuzungumzia kuhusiana na swala hilo, na akasema ama majibu yake alisema kwamba yuko tayari kutua Yanga muda wote hata sasa hivi. Kikubwa ni kwamba wakubaliane maslahi tu ya kazi yatakayomshawishi yeye kuweza kufanya kazi nao, na akasema kwa sasa yuko mkoani Morogoro ambako amepumzika, hivyo kama wanamhitaji yuko tayari hata leo wamtumie nauli haraka, atatua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kumalizana na mabosi wa timu ya wananchi. Huyo ni Mecky Mexime. Kwa hiyo huo ndo mchakato ambao unaweza kufanikiwa kwa haraka zaidi, ama ni mchakato ambao unaweza kufanyika mapema zaidi ukilinganisha na mchakato wa kocha mkuu ambao bado unaendelea kufanyiwa mchakato ama mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba wanampata kocha ambaye atakuja kuweza kukinoa kikosi hicho, huku barua mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuifikia uongozi wa klabu ya soka Young Africans, likiwemo jina ama ikiwemo barua ya kuomba kazi ya kocha wa zamani wa timu hiyo, amzungumzia Hans van der Pluijm ambaye amethibitisha kuweza kutuma barua ya kuomba kazi ndani ya timu hiyo wiki mbili zilizopita kwa ajili ya kuweza kurithi mikoba ya Mwinyi Zahera aliyetimuliwa mwezi uliopitwa. Lakini kama ambavyo unafahamu, Zahera ambaye kwa sasa yuko nchini hapa nyumbani nchini Tanzania kwa ajili ya kile ambacho kinazungumzwa ama kile ambacho yeye mwenyewe alikisema Zahera kwamba amekuja kudai stahiki zake baada ya kuweza kufungashiwa virago na baada ya timu hiyo kuweza kufanya vibaya kwenye michezo ya kimataifa. Pluijm aliyekinoa kikosi hicho kwa mafanikio makubwa kwa misimu ya nyuma na kufanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, amesema licha ya mambo ambayo yanaendelea kwenye timu hiyo ikiwemo baadhi ya wachezaji kuhusishwa kuondoka kutokana na matatizo ya stahiki zao hayamkatishi tamaa. Taarifa inasema kuwa Hans amethibitisha hilo na kudai hadi sasa mipango na ya mawasiliano na uongozi wa timu hiyo inaenda vyema. Akaenda mbali na kueleza wakati akikinoa kikosi hicho alikuwa anafanya kazi kwa uhuru mkubwa, ikiwemo kupata ukarimu kutoka kwa mashabiki na ushirikiano kutoka kwa viongozi sambamba na wachezaji hadi kupata mafanikio, na hicho ndicho kinachozidi kumpa nguvu ya kuweza kuomba kazi tena kwenye timu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa hiyo Hans van der Pluijm anatajwa na amethibitisha kwamba tayari amepeleka barua kwa ajili ya kuweza kuomba kazi kwenye kikosi hicho cha Jangwani na kukiri kabisa kwamba aliweza kupata mafanikio, lakini pia kwa namna ambavyo alikuwa akipata ushirikiano chini ya timu hiyo kutoka kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa timu hiyo. Sasa jina ambalo kwa sasa linatajwa pia kuthibitishwa kwamba anaweza akachukua nafasi ni jina la kocha wa AS Vita Ya DR Congo, amzungumzia Florent Ibenge ambaye ndiye ameingia zaidi kwenye rada za kuweza kuchukua nafasi ya kocha Mwinyi Zahera. Na tetesi hizi ama tetesi hizo zimeendelea kuhusishwa kufuatia kufanya vizuri kwa timu hiyo ama wakati akiwa na Vital ambayo inashiriki ligi kuu nchini Congo. Ibenge ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Congo amekuwa akifanya kazi na Zahera kama msaidizi wake katika kikosi cha taifa hilo. Licha ya taarifa hizi kuenea, uongozi wa Yanga pia bado hauwezi kuzungumzia swala hili na badala yake wameendelea kusisitiza kuwa mpaka muda mwafaka ufike wataweza kuzungumza ama kuweza kumzungumzia mbadala wa Mwinyi Zahera, ni nani ambaye atakuja kuchukua nafasi ya kocha huyo. Lakini kwa sasa kikosi cha Young Africans kitaendelea kuwepo chini ya kocha wa muda ambaye ni Charles Boniface Mkwasa Master ambaye anakinoa kikosi hicho. Kwa hiyo kuna michakato miwili ambayo inafanyika, mmoja ambao utakuwa ni wa haraka zaidi kwa maana kwamba kuweza kumpata kocha msaidizi, huku kina Kelly Ongala akitajwa, lakini pia Mecky Mexime kutoka Kagera Sugar akitajwa kuweza kuwania nafasi ya kocha msaidizi kwenye kikosi cha Young Africans, na ndo mchakato ambao unatajwa kwamba huenda ukawa mchakato rahisi zaidi kuweza kufanyika kwa wakati huu ambao Young Africans iko chini ya Charles Boniface Mkwasa. Alafu mchakato sasa wa kocha mkuu ni mchakato ambao unahitaji muda kwa ajili ya kamati ya utendaji kuweza kujiridhisha kwa baadhi ya watu ambao wanafikiri kwamba wanaweza wakawa ni chaguo sahihi ama wanaweza wakaja kuipa mafanikio klabu ya soka ya Young Africans, kwa sababu ndicho kitu ambacho kwa sasa wanakihitaji zaidi kuliko kitu kingine, kwa maana kwamba timu kwanza iweze kufanya vizuri, lakini pia timu iweze kupata matokeo mazuri na timu iweze kupata maendeleo, kwa maana kwamba kupitia kupata matokeo mazuri na michezo ambayo watakuwa wanaicheza, basi tunaweza tukashuhudia maendeleo kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Sasa yanaletwa na nani? Je, ni nani ambaye atakuwa mtu sahihi kwa wakati huu licha ya mambo kadha wa kadha ambayo ni ya mpito tu na yatapita haya na mambo yatakaa sawa ama mambo yatakaa vizuri na timu itaendelea kufanya mambo makubwa siku za usoni. Ni nani ambaye anastahili ama ni yupi ambaye unafikiri atakuwa ni sahihi kati ya Hans van der Pluijm ama Florent Ibenge kutokea AS Vita ambaye ameshawahi kuifundisha timu hiyo, lakini pia ni kocha wa timu ya taifa ya DR Congo? Hebu tuzungumze hapa, andika maoni yako halafu mimi nitakuwa nayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, lakini pia ruksa kuweza kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati. Assalamu alaikum.